Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtukufu Mufti na Shekhi Mkuu wa Tanzania, Mtukufu Mufti na Shekhi Mkuu wa Tanzania, na mliobakia nyote, itifaki imezingatiwa. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu mliopo hapa katika uwanja wa Kaitaba na wale ambao wanaonisikiliza kupitia vyombo vya habari vinavyotunukuu kutoka hapa, naomba niwaambie kwamba mtu yoyote akiwa yuko katika umbile la kawaida na akili yake ni timamu, afya ya akili yake ni nzuri, mtu kama huyo lau kama atafanyiwa kitu cha kumuudhi inabidi audhike, kwa sababu akili yake ni nzuri na anaelewa na anajielewa. Na ikiwa mtu huyo huyo ambaye akili yake ni nzuri timamu na afya yake iko sawa sawa, akifanyiwa jambo la kufurahishwa, bila shaka atafurahi. Na hii tuteremke kwa Sayyidina Suleiman ibn Daud alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, katika surati An-Naml aya inayosema hatta idha atau ala wadi an-namli qalat namlatun ya ayyuha an-namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun, mpaka walipokuwa katika lile bonde la wale wadudu chungu, mmoja katika wale wadudu aliwaambia wenzake, enyi wadudu chungu, ingieni katika nyumba zenu mnazoishi. Udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun, msije mkapondwa pondwa na Suleimani na majeshi yake, na ili hali wao watakuwa hawana habari, hawahisi. Maneno haya aliposema mdudu huyu, Sayyidina Suleiman ameyasikia na ameelewa kilichotokea, kwa kuwa Suleimani ni mtume wa Mungu Akili yake ni timamu sana, afya yake ya akili ni nzuri nzuri sana. Kilichotokea, akatabasamu na kucheka kwa sababu kasikia neno lililomfurahisha. Fatabassama dhahikan min qawliha, akatabasamu na kucheka kutokana na neno la yule mdudu. Ikaja athari ya kufurahi. Baada ya kuwa amefurahi, akasema qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni birahmatika fi ibadika as-salihin. Hayo ndiyo maneno aliyoyasema Sayyidina Suleiman yaliyotokana na athari ya kufurahishwa na maneno ya yule mdudu. Sisi Waislamu katika zama hizi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu amesema maneno. Sasa anasema Mungu, sio anasema mdudu chungu. Ya ayuha nnas qad jaatkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil alamin. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Mungu anasema, enyi watu, yamekujieni mawaidha kutoka kwa Mola wenu. Sio ingieni katika vijumba vyenu, yamekujieni mawaidha kutoka kwa Mola wenu na uponyo kutokana na maradhi yaliyomo kwenye vifua vyenu, na muongozo na ni rehma, wa hudan wa rahmatan lilmu'minin, kwa waumini wote. Mungu ametuamrisha baada ya hayo yaliyotujia, ametuamrisha kupitia kwa ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Waambie ewe Muhammad, kutokana na fadhila na Mwenyezi Mungu na rehma zake, kwa sababu hiyo watu wafurahi. Suleimani hakuambiwa afurahi, kafurahi. Sisi tunaambiwa na Mungu kupitia ulimi wa Bwana Mtume tufurahi. Kuna watu wanatuambia tusifurahi. Inawezekana hiyo? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maneno.